Ongea kuhusu recognizing your divine assignment. Nataka uelewe every believer has an assignment under the earth. Na even every man awai yoyote aliyeokoka ambaye hajaokoka, Mungu alimleta duniani because of an assignment. Na hatua ya kwanza, na ndio maana Mungu anakurudisha kwake kwa njia ya uokovu, ili uweze kupata ufahamu wa kutekeleza divine assignment kwa maisha yako, kwa sababu hawezi kutekeleza the divine assignment ukiwa nje ya Mungu, kwa sababu a divine assignment is a godly purpose ambaye Mungu ameikusudia, and you cannot solve things of God wakati ukiwa nje ya Mungu. Na ndio maana Mungu anakuokoa kukuleta katika kusudi lake ama katika nuru, katika mwangaza, uweze kuelewa ya kwamba kusudi na lengo la Mungu kukuitia na ni nini angelitamani uweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu alituumba ama amemuumba mwanadamu with an assignment. Ameumba vitu vyote hata visivyoonekana because of his assignment. Na ndio maana tunaposoma kitabu cha Colossians chapter number 1 verse number 16, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 16, tunaona vile Biblia inaongea ama inatupatia ufahamu kuhusu maumbile ya Mungu yote aliyokuwa ameyaumba chini ya jua. Yameumbwa kwa sababu ya kusudi lake, hayajaumbwa tu kwa sababu ya jambo lolote lile, bali it is because of his assignment. Na ndio maana ni vizuri sana as a believer kuweza kuelewa na kuwa na ufahamu wa ndani ya kwamba you have an assignment for the Lord. Sema amina. Maandiko yanasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Praise be to the Lord. Viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. So kila kitu ambacho Mungu alikiumba, hakikuumba tu kwa sababu ya kutokuwa na jambo, alikiumba with an assignment. So Mungu alituumba na assignment ndani yetu, lakini for the assignment to be fulfilled, mpaka uweze kudiscover, kuweze kuifahamu, uweze kuitambua ni nini ambacho Mungu ameweza kuniitia, ni nini ambacho Mungu ameweza kuniumbia. Na jambo la kwanza, hatua ya kwanza ya wewe kuanza kupata ufahamu, nimekwambia ni kuitwa katika uokovu. Na jambo la pili ni kuwa located katika a certain position. Haleluya. Wakati umeokolewa, naye Mungu anaku appoint katika another position, ama anakupeleka mahali, na akishakupeleka mahali anakupatia jukumu fulani. So na ndio maana ulipookoka Mungu akakuleta kanisani, Kingdom Embassy. Na alipokuleta Kingdom Embassy, sasa amekupatia majukumu. So uko katika level ya tatu, na the more utaendelea kufanya hiyo majukumu, ndipo utaanza kuelewa the divine assignment kwa maisha yangu ni gani. Kwa sababu kuna mwingine sasa hapa wewe ni usher, lakini ulimwengu wa kirohoni assignment kubwa ambaye Mungu alikuitia si usher, lakini Mungu anataka kupitia hiyo ushering uweze kutambua kusudi la Mungu kwa maisha yako. Kuna mwingine ni intercessors, kuna mwingine is a leader, kuna mwingine labda is a singer, mwingine inaweza kuwa wewe ni mfagiaji, lakini si kwamba hapo ndipo uliitiwa. Hiyo ndiyo njia ambayo unaipitia, na hiyo njia inaweza kuwa ni ya gharama ama ni ya maumivu, lakini assignment ambayo uliitiwa ni tofauti, lakini Mungu amekuonyesha njia. Na ndiyo maana tukitaka kwenda Mombasa, si haimaanishi tukipitia Mnarani ndo tumefika Mombasa, tukipitia Vipingo ndo tumefika Mombasa. Ile ni town tu ya kukuelekeza, ni mahali. Na ndio maana lazima utafika Mnarani, utafika Mavueni, Utafika Takaungu, utaenda sijui Shariani, utaenda Vipingo, utaelekea Majengo mpaka mwisho Mtwapa, alafu ndo uingie Mombasa. Lakini purpose ya wewe uko unaenda wapi Mombasa? Huko unaenda Shariani, lakini ilibidi upitie Mombasa, nini Shariani, ilibidi upitie Vipingo, ilibidi upitie Mtwapa. Sasa hapa mahali ulipo ni njia umepitia ili uwe kile ambacho inaweza kuwa you are an apostle, inaweza kuwa you are a prophet, inaweza kuwa you are a great evangelist, inaweza kuwa you are a great teacher of the word, inaweza kuwa you are a great woman of God kwa njia labda ya biashara. Mungu atakutumia kwa ulimwengu wa kibiashara kwenda mataifa ya ulimwengu. Sasa amekupitishia mnarani yako, ni hapo ambapo unafanya huduma. Mnarani yako labda ni uimbaji, Vipingo yako labda ni kufagia kanisa, ili ufike mahali ambapo unaenda, ili uende mahali ambapo unastahili kwenda, lazima kuna mahali utapitia. Na ndio maana tunaona mtu kama anaitwa Ruth. Ruth kwanza, kitu cha kwanza anaunganishwa na familia ya Naomi kwa njia ya mtoto wa Naomi. Alafu anatokea uchungu, mtoto wa Naomi anafariki, Ruth anabakia mjane, wanabakia na mkwe peke yake. Mkwe naye anamvunja moyo, anamwambia hata nikaenda na wewe niende niolewe, hautaweza kungojea kupata mtu, afadhali urudi kwenu. Lakini kwa sababu gani? Ameelewa this is my position ambaye nimewekwa. No matter circumstances ambazo zitatokea ama opposition, I'm ready to abide on them, na niweze kupita mpaka mahali ambapo ninaenda. Ina maana Ruth alikuwa na ufunuo, hakutumika tu without a revelation, hakufatana na Naomi without a revelation. Alijua ya kwamba this woman can change my life. Na hivyo ndivyo unastahili kuelewa ya kwamba the position you are inaweza ikabadilisha maisha yako, inaweza ikakuleta to your greatness, inaweza ikakuleta to your position ambaye Mungu alikusudia. So Naomi akasema sita, na Ruth akamwambia Naomi, auishivyo Mungu wako. Kwa sababu gani? He understood the God of Naomi. Kwa sababu hawezi kusema aishie Mungu wako kama hajamuelewa Mungu wa Naomi. Kumaanisha before aweze kuungana na Naomi kuna kitu alikuwa anaabudu, na alipokuja kwa Naomi kuna Mungu alikuwa anaabudu, na akajua kwamba there is a difference between my God and the God of Naomi. Na ndio maana akasema aishiwe Mungu wako, sitakuacha mahali popote uendapo. Aishie Mungu wako na wewe uishivyo, sitakuacha mahali popote uendapo, nitaenda na wewe. Kile utakula nitakula na wewe, mahali utaishi nitaishi na wewe, mahali utakufia na kuzikwa nitazikwa pamoja na wewe. Kwa nini anamwambia hivyo? Kwa sababu anajua kwamba mahali Naomi aendapo Mungu wake yupo. Mahali chochote Naomi anakula Mungu wake ndo ameprovide. That's why akaelewa ya kwamba hii position nimepewa ya kukaa na huyu mama, hata kama anapitia majaribu, hata kama amefiliwa paka na watoto na mume, hata anakataa asiitwe Naomi, aitwe uchungu tu Mara, lakini sitamwacha. Praise be to the Lord. Akafuatana naye, kumaanisha Naomi alikoko ndo njia ya Ruth kufika mahali Mungu anampeleka. Maandiko yanasema he served Naomi, na Naomi alipofika pale akapatiana instruction, akamwambia sasa utafanya hivi na hivi na hivi na hivi, naye Ruth akawa anafanya hivyo. Lakini angalia hatima ya Ruth. Ruth asingestahili kuwa mfanyikazi wa Naomi. Ruth asingestahili kuwa kumtumikia tu Naomi. Kumbe Ruth angestahili kuwa mke wa Boaz. Ruth angestahili kubeba uzao wa Daudi mpaka uje uzao wa Kristo. Lakini ni wapi ameanzia? Kuna mahali ameanzia. Ameanzia kwa kuolewa kwa nyumba ya Naomi. Alafu akaja kwa hatua ya uchungu akafiliwa na mume wake. Akaja kwa njia nyingine amefiliwa, badala mama mkwe amuonee huruma, anamwambia sasa rudi kwenu. Lakini kwa sababu Naomi alikuwa na ufahamu, na ndiyo maana when you are serving God lazima uwe na understanding, uwe na knowledge na uwe na wisdom, kwa sababu in serving God kuna watu watakuvunja moyo. In serving God kuna majaribu utakutana nayo. In serving God yale mambo ulikuwa una expect utakutana nayo, utakutana na yale mambo hukutarajia.
Na ndio maana I believe ya kwamba Ruth akija kwa nyumba ya Naomi akiolewa, hakutarajia atakuja kuwa mjane. Maana kama angeliona vile, labda asingelipata, labda angelikataa. But Biblia inasema kwamba he accepted. Na alipokubali akaamua kukaa na Naomi. Lakini Orpa alirudi. Angalia historia ya Orpa iko wapi. That's why kuna watu Mungu anakuposition mahali, alafu unashindwa kufanya assignment yako. Jina lako linaishiaga hapo, hatima yako inakufia hapo. So huu ndio ufunguo mahali ulipo, this is the key to your destiny. Hakuna mtu ambaye haanzigi mahali, hakuna mtu ana historia ya kuanza. Na ndio maana wanasemaga the glory without an history is a fake glory. Where there is a glory lazima kuwe na history. Where there is a glory lazima kuwe na history. Sasa kama wewe hautatengeneza historia yako kwa nafasi ile uliopo, ukaanza kudiscover the assignment ambaye Mungu amekupatia, how do you expect unaweza kuwa na glory kule unakwenda? It is impossible. Praise be to the Lord. It is impossible. So ni vizuri sana kurecognize Mungu ametuita with a purpose. Mungu hajatuita tu kwa sababu he has an assignment on us. Na hii assignment anataka tuifanye. Tunaposoma 1 Corinthians chapter number 7:17. 1 Corinthians chapter number 7:17. Hallelujah. 1 Corinthians chapter number 7:17. Lakini kama Bwana alivyo mgawia kila mtu, Mungu alimuita kila mtu na aenende vivyo hivyo, ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote. Haleluya. Sikia Biblia vile inasema. Inatuambia kwamba lakini kama Bwana alivyowagawia kila mtu, kama Mungu alivyomuita kila mtu, ametugawia kila mtu kama vile alivyotuita. Na enendeni, aende vivyo hivyo ndivyo alivyoagiza katika makanisa yote. Mungu ameagiza sote tuenende kulingana vile tulivyogawiwa na vile tulivyokuwa positioned. So ni vizuri kudiscover which is your assignment. Ni nini Mungu alikuitia kanisani? Hiyo position uliopo, je, umeitambua hiyo position ndio ya kukupeleka katika madaraka yale unatamani? Because I believe every believer tuko hapa, we are believing ya kwamba tutakuwa great. Kila mtu ana desire, I will be a great woman, I will be a great man. Haijalishi ni kwa upande gani. Mwingine ana desire kwa business, mwingine ana desire kwa ministry, mwingine ana desire kwa family, mwingine ana desire sijui kwa ile politics. Unaamini ya kwamba mimi nitakuja kufulfill my dream. I'll be a great woman of God. I'll be a businessman. I'll be a businesswoman. Nitakuja kuwa tajiri, nitakuja kuwa landlords, nitakuwa na manyumba, maflat najenga, nitakuja kuwa na real estates. Yani those are vision inaweza kuwa uko nazo. But elewa kwamba ili niweze kufika katika ile vision, kuna mahali lazima nitaanzia na nitatumika. Maana Mungu atakuthamini na huo uchache akuongezee wingi, kwa sababu uchache umeufanya vizuri. Na ndio maana ni vizuri sana ukishaelewa assignment ambaye Mungu amekupatia, unaanza kudeal, kufocus to that assignment. Maana the moment uta lose focus, unaanza ku lose the value. Na the moment umeanza ku lose value, impact itaondoka kwako. Na ukishaondolewa impact, shetani atachukua msukani kukuanza kukudestroy. Ataanza kukuhinda, ataanza kukuharibu, ataanza kucheza na maisha yako. Maana hauna focus kujua kwamba this is the assignment. Ume lose value, impact imeondoka, shetani amechukua usukani. May God help us. Praise be to the Lord. I declare, may God help us. I declare again, may God help us. John chapter 17. Ama tusome Colossians chapter 4 verse number 7, 17. Colossians 4:17. 4:17. Maandiko inasema hivi. Mwambieni Arkipo aiangalie sana huduma ile aliyopewa katika Bwana ili aitimize. Apostle Paul anaambia Wakolosai wamwambie Arkipo Aiangalie sana huduma aliyopewa katika Bwana ili aitimize. Aiangalie sana ili niweze kutimiliza my assignment. Lazima niwe focus sana, niangalie sana kile ambacho nimeitiwa na kile ambacho nataka kufanya. Na ndio maana Paul anamwagiza Arkipo aangalie sana ile huduma aliyepewa na Bwana ili aweze kuitimiliza. Praise be to the Lord. That means ya kwamba Mungu anataka utimilizi wa kile ambacho anatazama kutoka kwetu. Mahali alikuweka anatazamia utatimiza nini? Ni nini ataona kwako? Ni nini atapata kwako? Ndio maana unastahili kuwa very careful. Usifanye kazi ya Mungu kwa sababu umesukumwa. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu unajua kwamba there is somebody you are doing for him who is in heaven is watching you, na anakuangalia akijua kwamba kile ambacho unachofanya usipokuwa makini basi kitaleta madhara kwa maisha yako. Ukiwa makini basi utatimiza. Na ndio maana anamuhimiza, anamkumbusha. Na ndio maana Mungu anatukumbusha leo tuwe makini kwa nafasi zile. Tuwe makini, tujue ni nini hii huduma yangu, huu mwito wangu, ni nini unahitaji ili niweze kuutimiliza, ni nini unahitaji? Kwa sababu hautaufanya kwa sababu umekuwa position hapo, utaufanya kwa sababu umetekeleza. Kuna mambo unastahili kuyatekeleza ili ikusaidie kufanya kile ambacho unastahili kufanya. Unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji the grace of God, unahitaji the knowledge of God, unahitaji the understanding, the wisdom, ndio sasa uweze kutekeleza the assignment. Hautatoka nyumbani tu useme naenda kufanya kazi ya Mungu wakati haujui utaifanya vipi, utatumia hekima gani, utatumia ufahamu gani. Praise be to the Lord. Na ndio maana unakuta kila mara watu wanakuwa vikwazo kwa watu, kwa sababu ni kweli tunaweza kuwa tuna desire, tunatamani kufanya kazi ya Mungu, but hatuna wisdom, hatuna information, understanding, na hatuna hata wisdom, knowledge, ambapo tukisimama wakati tunapotumika watu wengine watabarikiwa na sisi. Maana Mungu anasema uiangalie sana ili uitimize. That means ya kwamba kuna yule ambaye atafaidika kwa kile ambacho utakitimiza. So kama hatafaidika, that means ya kwamba haugusi moyo wa Mungu. Praise be to the Lord. Praise be to the Lord. May God have mercy on us. John chapter 17 verse number 64. John 17:4. Maandiko inasema hivi: mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Sikiza Kristo vile anasema, he has glorified God on earth and he has finished the work which thou givest to me to do. Anasema Mungu, mimi nimefanya nini? Nimekutukuza duniani nikiwa nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Kristo mwenyewe anatambua ya kwamba I was called to do this, na ndio maana anamglorify Mungu kufanya kile ambacho alichotumia, na ndio maana amemaliza ile kazi. That means ya kwamba Mungu anataka tumalize, tusifanye vitu pasipokuwa na ufahamu, na ndio maana tutaachia katikati. Unaona mtu unafanya kazi ya Mungu hata haupromotiwi, unaacha. Maana ukifanya kazi ya Mungu expect another promotion. Lakini promotion ya Wakristo wengi ni kuacha kile ambacho tulikuwa tunafanya. Promotion ya watu wengi kanisani, badala ya kuendelea ili aweze kuinuka, baada ya kuinuka ana demote, anakuwa demoted, anaenda tena kuanza upya. Mwingine anaondoka, mwingine anaacha, mwingine anachoka. Ila wewe ndio umechoka, lakini Mungu hajachoka. Na ndio maana maandiko yanasema jicho la Mungu liko wazi, linatazama ni nani. So wakati umechoka, Mungu hajachoka na wake, maana ako na watu. Na ndio maana unasema in the end time remnants, walio mabaki watafanya kazi yake, mabaki. Sasa sijui kama we ni remnant ama ni wale watakaoachwa remnant wainuke. Kwa sababu remnant ni wale ambao wapo na watatimiza kile ambacho Mungu amekusudia. Si Mungu akupatie neema, At least upatikane kuwa wale mabaki ambao watakaotumikia Mungu. Praise be to the Lord. Wale mabaki ambao watakaogusa moyo wa Mungu. Sasa Kristo amesema mimi nimeshakutukuza na nimemaliza kazi yangu. That means ya kwamba assignment ile Mungu ametuappoint, Mungu anatarajia tuimalize. Hatarajii tuiachie katikati. Kwa sababu ukiachia katikati utadaiwa. Kuna mahali utadaiwa. Huwezi ukasema naacha assignment hapa, alafu naamua kukaa, alafu expect the same God aliyekuwa anatembea na wewe ukiwa katika assignment ndio the same God atatembea na wewe wakati umeacha. Praise the Lord. That's why ukiwa mhuduma ama ukiwa kiongozi, kuwa makini. Kwa nini unastahili kuwa makini? Kwa sababu Mungu anakuangalia. Na anapokuangalia anapatiana points za wewe kufanikiwa ama points za wewe kupata hukumu. Sasa itategemea vile utaifanya kazi ya Mungu na vile ambavyo utajitoa kwa huyo Mungu. That's why Yesu anatupatia mfano, anamwambia Mungu, I've glorified you and I've finished the work ile ambayo uliniaminia. Sasa ametuachia sisi mzigo. Hallelujah. 1 Corinthians chapter number 10 verse number 31. 1 Corinthians chapter number 10 verse number 31. Inasema hivi: basi mlapo, mnywapo, mtendapo neno lolote, mfanye yote kwa utukufu wa Mungu. Paul anatuonyesha vile Kristo alivyosema. Kristo ametuambia kwamba yote I've glorified you. That means ya kwamba the work that Christ alikuwa anafanya, it is for the glory of God. So Paul anakuja kutufundisha kwamba chochote mfanyacho, mlapo, mfanye lolote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. So we are here to serve God because of his glory. Na ndio maana your service inastahili kulenga kutimiliza kusudi la Mungu, sio kutimiliza makusudi yako. Wakati unapotumikia Mungu, tumikia Mungu kutimiliza makusudi yake, sio kusudi lako. Kwa sababu unapotimiliza kusudi la, unapotumika kwa sababu ya kutimiliza kusudi lako, that means ya kwamba your motive is wrong. Na the moment unapoanza kufanya hivyo, that's why ukikosa kile ambacho ulitarajia, unaacha ile kazi. Ukiona mtu anaacha huduma, ukiona mtu anaacha kazi ya Mungu, ni kwa sababu motive yake haikuwa because of the glory of God. Lakini ukiona mtu anapursue, hata kama kuna majaribu, hata kama kuna vita, hata kama anapingwa, hata kama anadhoofishwa, still bado anamuitisha Mungu, give me grace to finish your work, give me grace to serve you. Kwa sababu anajua kwamba I'm not serving for my benefit, I'm serving for the glory of God. And it's God who will pay me. Sio zile majaribu, sio wale wanaonidhoofisha, ni Mungu atanilipa. Na kwa sababu ni Mungu atanilipa, na focus kule ninakoenda, na focus kile ninachofanya. Maana hata Kristo alikuwa na opposition. Kina Peter, Apostle Peter, kina Apostle Paul walikuwa na opposition. But kwa sababu they focus ya kwamba whatever we are doing, it is for the Lord, not for our benefit. Bwana Yesu asifiwe sana. Motive yao ilikuwa ni kwa sababu ya Kristo. Na wakajua ya kwamba kama our motive it is because of Christ, Christ will empower us. Yesu atatutia nguvu. Yesu atatusimamisha neema na tutafanya pasipo kuogopa. Na ndio maana unaona maneno Paul alipokuwa anakiri mambo mingi, anasema si kwa sababu yetu ya kuteswa, hata kukufa niko tayari, kwa sababu ya serving God, kwa sababu ya kukaa kwa huyo Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu mtu kutambua aseme haya ni kwa sababu amediscover, amerecognize this is my divine assignment. Hii ndio njia yangu Mungu ameniitia. Hapa hii ndio barabara nitakutana na Mungu wangu. Hayo ndio maisha Mungu ametamani niyaishi. Ukiwa mwanabiashara, hata biashara zikivunjwa, still bado utaenda kufungua nyingine. Kwa sababu gani? That's your call. Iko ndani yako. Hata ukafungiwa, Ukafungiwa huu mlango kwa sababu umeshindwa kulipa, utaenda utatafuta mlango mdogo. Hata mkafukuzwa mahali ambapo kwa unauzwa, utaenda kutafuta mahali pengine. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tuone kazi yake. Tukishajua assignment ametupatia, haijalishi ni mlango gani umefungwa, uko tayari kuendelea. Usivunjike moyo kwa sababu umetambua this is my assignment, na hii ndio Mungu ananiangalia, na haya ndio Mungu anataka. May God give us grace. May God give us grace. Sasa unapata there are people wali recognize their assignment na wakafanya, akiwepo Adam. Adam understood his assignment. Genesis chapter 2 verse number 15. Mungu akamweka wapi? Maandiko yanasema kwamba naye Mungu akamchukua Adamu akamweka katika shamba la Edeni. Tusome hapo 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. That was the assignment ya Adam katika ufalme wa Mungu. Akamweka katika shamba la Edeni. Tuliongea katikati ya wiki maana ya kuilima na maana ya kuitunza. Kuilima ina maana kile ambacho unatenda katika hiyo assignment, your service, ile una offer katika hiyo assignment. Inaweza kuwa ni mwimbaji, how do you serve? Inaweza kuwa ni usher, how do you serve? Inaweza kuwa ni leader, how do you serve? Maana unailima, na katika kulima inamaanisha kama anamwambia alime, kuna vitu vinastahili kung'olewa, kuna vitu vinastahili kuharibiwa. Maana yule mkulima akienda shambani hapandi mbegu kabla hajalima, na akilima kwa sababu kuna manyasi yanang'oa. In fact, wale ambaye tumekaa labda bara tukalima, sio hapa ndo naona watu wengi sana wanalima sijui na ng'ombe na nini, lakini wale tumetoka mabara, maana mashamba ni milima milima, so lazima uende na majembe, na jembe. Kuna vinyasi vingine vina mizizi inatokomeaga katika ardhi, sijui kama mnavielewa, mnazielewa zinaitwaje? Kamba eh?
Tuita ndago. Huku kwetu tuita ndago sisi.
Ndago. Ah, kwenu mwahitaji wewe hata hujui, haujailima. Semeni amina. So hizo mininio huwa zinaenda ndani. Kule kwetu sijui zinaitwa nini, kuna kijina hivi, zina jina lingine la kizungu zuri. Kuna majina mazuri inaitwa eh? Lukuku. Hiyo ni kwenu lukuku. Na hiyo lusangari, hiyo ni kwenu. Yetu ina kijina kingine kizuri sana. Kwetu kuna kijina tu inakaa kama Bob something. Hallelujah. Sasa tutoke huko. Nasema hivi, yale manyasi yanaingia ndani, usipoyalima na kuyang'oa yatamea tena, alafu yataharibu ile mimea. So Adam anaambiwa alime. That means ya kwamba ile position uliopo kuna vitu unastahili kuharibu, kuna vitu unastahili kung'oa, na unang'oa kwa njia ya hekima ili uongozi wako uwe ni mbegu ambaye itaweza kumea, ni mbegu ambaye itaweza kuzaa matunda. Na ndio maana Adamu anaambiwa lima, ng'oa vile vitu ambavyo vingezuia utendaji kazi wako. Hapo ndipo unajiombea, hapo ndipo unajipatia elimu, hapo ndipo unatafuta hekima, hapo ndipo unatafuta ufahamu, ili unaposimama kwa ile position, mbegu yako inazaa matunda kwa sababu umeng'oa, umelima. Haleluya! Alafu anaambiwa tunza. Tunza ni kile unaongeaga, kwa sababu whatever you speak inaweza kuleta distraction ama inaweza kubuild. So tunatunza na maneno. Wakati napoongoza naongea vipi? Hawa tunaongoza na waongeleshaga vipi? Hawa tunaotumikia wananisikia, ni nini wanatoa kutoka kwa kinywa changu? Praise the Lord. Maana unastahili kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili kuwatunza kwa sababu umepewa uwashikilie, hujapewa huwatawanye. Hawakukuja kwa sababu yako.
Walikuja kwa sababu ya mtu mwingine. Na ndio maana as a leader, kama kiongozi, haustahili kuchukua hatua yoyote kwa mshirika yoyote ambaye umeambiwa umsimamie. Haustahili. Hatua zinachukuliwa na yule kiongozi aliyekuwa saini hapo. Haustahili kuchukua ile decision. Umewekwa hapo ujue huyu anapitia shida gani? Ana mgonjwa. Ni mgonjwa kwa tumbo, okay. Wacha tumpeleke kwa muhusika. Huyu ndo aliassign. Huyu nimemleta maana nimemchunguza nikaona ni mgonjwa. So nimeleta. Sasa huyu ndo atakupatia go ahead. Tibu huo ugonjwa ama acha nitatibu. Umeelewa? Praise be to the Lord. Hiyo ndo kazi ya kiongozi na mhuduma. Lakini sio uanze kujitibia. Ukianza kujitibia unaweza ukamfinya vibaya akaumia. Akasema siendi tena katika hiyo hospitali, akaondoka. Sasa wewe haulimi, hautunzi, wewe ni kuharibu unaharibu. Na ndio maana akaambiwa tunza tena alime. As a leader lazima uelewe position yako imefika wapi, ili uweze kufanya assignment yako ni nini hapo. Usijifanyie assignment ambayo si yako, maana neema ambayo haiko kwako huwezi kuibeba. Either uwe impact kwa hiyo neema. That's why Mungu akamwambia Musa, tafuta wazee 70. Musa alikuwa na kanisa kubwa sana. Musa alikuwa na kanisa la taifa nzima, lilikuwa ni washirika wa Musa. Taifa la Israeli lilikuwa na watu mamillions, almost sijui kama milioni ngapi. Lakini Mungu anamwambia only 70 men. 70 men. Na ndio maana ni vizuri sana uelewa kwamba katika nafasi uliopo ni kibali Mungu amekupatia, kwa sababu si kwamba washirika hawapo. Lakini kwa nini Mungu amekuwa point? Na alipokuwa point, na ndio maana unastahili uhakikishe umebeba roho ya yule mtu ambaye amekuwa point. Mungu akamwambia utawaekelea mikono, alafu sehemu iliyo ndani yako nitaigawa na nitaipeleka kwako ili waweze kukusaidia mahitaji yale madogo madogo, yaliyo makubwa watakuletea usumbufu. Na ndio maana lazima uelewe assignment yako, level yako ya kufanya vitu imefika wapi. Usiingize mguu mahali ambapo haujawahi stahili kufika, utaharibu. Na baada ya kuharibu sasa Mungu atakujudge, atakuona you are a rebellious leader, you are a rebellious servant. Na ndio maana unakuta you are serving but baada ya kuattract blessings una attract curse, kwa sababu umechukua majukumu ambayo hujakuwa assigned. God bless you, sir. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima uelewe nimewekwa hapo ili nilime na kutunza. So mambo yake ni mawili tu anastahili kufanya. Na ndio maana Adamu akienda pale katika shamba atahakikisha shamba la Edeni limelimwa na limetunzwa. Hakutaingia chachu, hakutaingia uharibifu, hakutaingia kamgawanyiko, hakutaingia mambo mabaya. Anatunza. Na ili ya kutunza, kwa sababu kukiwepo na mambo mabaya, anahakikisha amepeleka mahali kuna husika hilo jambo baya. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa reception, kuna kitu kinaitwa ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Ni kupeleka mambo kama hayo, kwa sababu kuna mambo mengine hautaelewa yanastahili kusolviwa vipi, haujui yanastahili kusolviwa wapi. Kuna vitu siwezi nikasolve katikati ya watu hapa. Na nasikiza hii nasema hii atwende mahali pale vile, kwa sababu hii inastahili kuisikiza mimi na huyo mwenyewe ama na muhusika. Lakini kwa sababu wewe haujakuwa recommended kuwa katika hiyo ofisi, na ndio maana utasolve anyhow, alafu italeta distraction. Sasa huyu ndio mwenye shida, shida yake itajulikana kwa huyu, itajulikana kwa huyu, itajulikana kwa huyu, itajulikana, itaenda kanisa nzima. Sasa huyu akija akijua kwamba shida yake imejulikana kote, anakuwa discouraged. Na akiwa discouraged, na ndio maana anaacha kile ambacho Mungu alimwasai ama anaondoka. Kwa sababu nani amesababisha? Ni wewe uliyekuwa kiongozi hapo, haukujua nafasi yako ni gani. Umechukua nafasi ya mtu mwingine kwa kubariki. Na ndio maana akaambiwa lima na utunze. Mwisho hakuambia fanya kitu kingine. Na ndio maana unastahili kuelewa katika hiyo appointment ama hiyo service ama hiyo position, kazi yako umepewa hilo kundi kupeleka habari zile ambazo umetumwa.
Na kiongozi wako. Usijiongezee wala usijitafutie. Na hata kama kuna a vision umeona itakuwa ni nzuri, before we apply, enda kwa muhusika aliyekuweka hapo. Tumekaa na naona tunaweza tukaweka hii vision fulani hivi na hivi. Ni kweli inaweza kuwa nzuri, lakini kwa sababu huyo mtu yuko juu yako, anaona mbele zaidi ya wewe vile unaona. Wewe umeiona ni nzuri, lakini si ya hapa, ni ya labda kule. Ndio maana nakwambia hii ni nzuri, lakini tuiweke pending, wakati wake itatufaa. Lakini kwa sababu haukuwa na ufahamu ukaiapply, ndio maana ikaleta matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Kile ambacho kiongozi wako hafanya usifanye. Understand your assignment. Recognize assignment yako ni gani. Umeambiwa simamia hapo, simamia. Kaa hapo, kaa hapo. So Adam akaelewa assignment yake. Na ndio maana tunapoendelea, the second assignment Adam alipewa tena ni Genesis chapter number 2 verse number 19. Genesis chapter number 2 verse number 19. Maandiko yanasema 2:19, the same and 19. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone atawapatiaje kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu litakuwa ndilo jina lake. Assignment ya pili Mungu alimpatia Adam ni kupatiana majina kwa wanyama. Aliwaumba alafu akamletea. Praise be to the Lord. So Adam akaelewa assignment yangu si uumbaji, assignment yangu ni kupatiana majina. Na ndio maana hakujiongezea mnyama mwingine. Hadi sasa Mungu ameumba huu ndovu, ana kamdomo karefu na pembe mbili, wacha nimuongezee ya tatu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu amemuumba huyu simba, mwingine ana manyoya hapa wa kiume, huyu mwingine hana manyoya. Wacha huyu kwa sababu hana manyoya hapa nimweke manyoya mgongoni. Na hivyo ndo tunafanyaga. Umetumwa hapo to lead. Fanya hivi na hivi. Unaenda unaweka idea yako. Haistahili kuwa hivyo. Unaenda unaongeza mambo yako. Haistahili kuwa hivyo. Understand assignment yako iko na mipaka fulani. Kwa mfano naweza nikasema tu umeambiwa sasa, okay, kikundi fulani hichi hichi kikundi hichi. Naomba sasa mkitoa shilingi kama 5 5. Sasa wewe utakuwa unasimamia hizo 5 5. Hallelujah. Sasa ukisimamia zile 5 5, haustahili kucommand watu kutoa, si wanajua. Wanastahili kutoa. Mtu asipotoa ni hiari yake mwenyewe, na akitoa ni kupenda kwake mwenyewe. Praise be to the Lord. So haustahili kuongeza na maneno yako ya kukwaza. That's why hiyo ndo nawaambiaga, ukiwa a leader, don't command people to do things. Kwa sababu hawa watu hawakuja kwako, walikuja kwa pasta, walikuja kwa mtumishi. Kuna wenye maono ndio yaliwavuta. Sasa wewe Mungu amekupatia privilege kusaidia hayo maono, si ku apply commanding yako. Vile naweza nikasema mamamu akasema ni tofauti na wewe, kwa sababu Mungu amenipatia authority ya kusimamia hizo nafsi na pia amenipatia words. Na ndio maana anasema nitampatia maneno, nitakuinulia mchungaji na nitampatia maneno ya kuwaambia. Anaweza akaja kwa njia ya ukali, na katika huo ukali tena ukawafariji wale wanaokemewa. Lakini kwa sababu wewe hukupewa hayo maneno, ukienda na huo ukali unavunja watu moyo. Ukienda na huo ukali, maanake hiyo neema haikuwekwa kwako. Lakini kuna yule amewekewa hiyo neema, hata akaja na ukali bado atapokeleka tu. Kwa sababu gani? Ni mwito ameitiwa na nafasi amepewa, ni maneno yamewekwa kwake. So usianze kusema mimi nimebeba roho kama ya pasta, na wewe unaanza kuwa mkali kwa washirika wa mtu. Watakudhihaki na utasema unadharauliwa.
Wala kupinga. Kuna vile naweza nikasema, kuna vile mama anaweza akasema. Ni tofauti na hata wachungaji hawa tunaotumika nao. Vile nasema na vile mama anasema, hawa hawawezi wakasema. Ni tofauti. Kwa sababu they are there to help the vision. They are helping the vision. But vision carriers, wale wenye maono, wana direct the vision. Na ndio maana direction iko na yule aliyepewa. Tuende hivi. Tukifika pale tukone hivi. Sasa huyu uliye nyuma na wewe unasema twende hivi, tukifika kule tukone hivi. Sasa nani anaongoza mwenzake? Na ndio maana ukielewa assignment yako utasimamia kwako. Alipoambiwa peana majina, hakuongeza mnyama awe na pembe tatu. Hakuongezwa huyu amepewa, huyu sasa yule nani anaitwaje yule wa kurukaruka hivi? Kangaroo. Kangaroo kisema sasa huyu Mungu amemuumba miguu mirefu mbele na mifupi nyuma, wacha niongeze hii mbele zitoshane. Yeye alipopita tu na kurukaruka kwake, akaambiwa ni kangaroo. Kangaroo akapita. Vile alivyomuona amebeba kimtoto kwa tumbo hapa kama kamfuko, akasema sasa huu mfuko angeweka hii side. Sasa hapa si akiruka hivi atagongwa tumbo. Alipita tu akirukaruka, huyo ni kangaroo. Kangaroo akapita. Umeelewa? Praise the Lord. Hakusema sasa hichi kitumbiri kimepakwa uso peke yake, kimekuwa keusi, alafu kina manyoya, kinakaa kama jababu. Watoto wanakaa huku sijui watashikiliaje, si wangewekwa kwa mgongo. Alipopita tu kitumbiri keusi keusi kikaitwa hichi ni kitumbiri, kikaruka kikaenda. So hakuangalia na kubadilisha, alifanya assignment yake. Ya kwamba assignment yangu ni majina, sikuongeza mnyama atakuwa vipi. Na hiyo ndio unastahili kuelewa assignment yako ni gani hapo. Ni nini umepewa ufanye. Fanya kile umekuwa directed kufanya. Kama mleader, kama kiongozi, kama usiongeze. Na kama kuna vision ambayo umeona ni nzuri ya kuongezwa, enda kwa muhusika aliyekuassign pale. Alafu ukishaenda sasa, kama atakupatia go ahead sawa, kama ataamua kuya implement yeye mwenyewe it's okay. Kwa sababu kuna nyingine inaweza kuwa na uzito, ukiipatiana isikubalike, lakini ni nzuri, lakini ina uzito. Haleluya. Na nyingine ni nzuri, lakini una uwezekano wa kuitekeleza hata ukiisema itakubalika. Unajua tulikuwa kwa siku moja na kikundi, tulikuwa na kundi vya wamama kwa kawaida kuanzia kitambo. Alafu kikundi kimoja kikaanza merry go round. Ile inaitwaje ile? Ile ya kuchangiana. Inaitwaje? Merry go round, eh? Wakawa wanachangiana. Si hatujui. Sasa mmoja akashindwa, akapewa, alafu akatoroka. Akashindwa kulipa. So akaja. Pasa fulani tulimpatia pesa ametoroka alipi. Mlimpa ya nini? Huo tunafanyaga merry go round. Nani alikuambia ufanye merry go round? Sasa kuanzia siku hiyo ndio maana tunafuatiliaga hatua baada ya hatua. Kama leo pia nitakaa na wamama wote. Leaders nyote mtaenda huko Sunday school, nikae na wamama wote mmoja mmoja, nifuatilie ni kosa gani kiongozi wako anafanya, na usimtishe, maana nitakaa na wao. Kwa hivyo wale washirika wamama tutakaa pamoja na nyinyi. Sasa nitakuwa strict sana, au utasema kile kitu ambacho sawa, na ukisema nitakutoa hapo niikize mwingine. Simple as that. Kwa sababu haukuja kuharibu, ulikuja kujenga. Isn't it? Si ni sawa? Leo tutakaa na wamama. Kwa hivyo wale wamama mko hapo SC, wamama tukifika nyinyi leaders wote muende huko. Leaders wote mtaenda, mbaki na wamama hapa. Semeni amina. Nibaki na mama mmoja mmoja nikimwongelesha, wewe mama, shida gani unapitia kwa kundi chako? Niambie. Usinifiche. Usikia mama uko hapo. Usiogope hata utaambiwa ni nani. Si yeye ulikuja kwa sababu yake. Yeye nimemwassign hapo. Aangalie. Tuende hivyo hivyo, tuende hivyo hivyo. Mpaka at least kila mtu aelewe assignment yake ni nini. Na ni wapi unastahili kufika na ni wapi hustahili kufika.
Ili usaidike kwa kubarikiwa na Bwana. Sema amina. Praise be to the Lord. Na hiyo ndiyo itatusaidia katika maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Genesis chapter number 6:13, Genesis 6:13, habari za Noah. Noah ana discover his assignment, ile Mungu amemuitia. Genesis 6:13 to 19. Tumefika. Mungu akamwambia Noah, mwisho wa kila jambo umefika mbele zangu, kwa sababu vimeijaza dunia maovu, basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Mungu anamwambia Noah, jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Hivi ndivyo itakavyofanywa: dinara 300 urefu wake safina, dinara 50 upana wake, na dinara 30 kwenda juu. Uifanye safina mwanga, ukaimalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukaitie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dirisha, ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, ni pumzi ya uhai kiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake wa wanao na pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Unaona assignment Mungu anampatia nani? Noah. Anamwambia enda unijengee safina. Turudi hapo kwa mnene mahali tumeanzia. Enda unijengee safina kwa mti wa mvinje. Anampatia instruction, tengeneza vyumba ukaifunike kwa lami nje. Ameambiwa aende atengeneze safina. That was the assignment. Praise be to the Lord. Na hivyo ndivyo Mungu anakupatia assignment katika mahali ulipo. Enda usimamie mahali pale, alafu ufanye hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio aliambiwa, enda ujenge safina, tumia mti wa mvinje. Na wewe unaambiwa enda usimamie mahali, ufanye hivi na hivi. Umeshapewa instruction. Na kwa sababu umepewa instruction ili uweze kuinuka. Maana ukisoma Biblia ukiendelea hapo, maandiko yanasema kwamba gharika ilipokuja safina haikuzama. Na ndani ya safina palikuwa na nani? Palikuwa na mtu anaitwa Noah na mke wake na watoto wake na ile jamii ya Noah na wale wanyama wote. Lakini wakati mvua inaendelea kunyesha, safina ilikuwa inaelea juu, wakiwepo mke wa Noah na Noah na watoto wake na wale wanyama. Kwa nini unafanya kazi ya Mungu baada ya kuinuka unazama? Baada ya kuinuka unaharibikiwa? Ni kwa sababu zile instruction ulipewa haujaziapply vile zinastahili kuwa. Kama Noah asingelijenga kwa mti wa mvinje akaenda kwa surprise, akasema acha nitafute, mti ni mti tu, bora nijenge safina. Hangepima vile vipimo akasema ya nini kubwa hiyo yote mpaka kule ya nini? Si lazima iwe kubwa, acha nipunguze. Si lazima iwe na mlango ubavuni, unaweza ukata upande huu wa mbele mbele. Mvua ingelikuja, gharika ingeanza kunyesha, safina baada ya kuenda juu inashuka, kwa sababu amekosa kufuata instruction katika assignment yake. So the moment you miss the instructions kwa assignment yako, baada ya kubarikiwa unaanza kulaaniwa, baada ya kuinuliwa unaanza kushuka. Sasa unashangaa, I'm serving God na sioni mabadiliko, I'm serving God na naona downfall. Lakini huyu mtu alikuwa anaserve Mungu, gharika ilipokuja, badala ya kuzama anainuka, anaelea juu. Matatizo yanakuja hayampati, yuko ndani ya safina.
Na wewe ndio hivyo itakavyokuwa. Wakati umeabide the instructions zile umepewa ufanye katika assignment yako, badala ya kumalizika unaanza kuinuka. Na ndio maana leo tunakuona ulianza kuwa mfagiaji, ukainuka ukawa usher, ukainuka ukawa fulani. Tulikuona ukianza ukizungusha malimali, unazungusha ka watermelon mayai yako, ukaabide in instructions za Mungu vizuri. Mwisho tumekuona umetafuta mlango, mwisho tumekuona umepata milango miwili, mwisho tunakuona unajenga kwako, mwisho tunakuona umefungua mlango wako, umepanua sasa, umeweka kamini supermarket, umeenda kwa sijui supermarket, mwisho umeanza sasa kufungua wholesale. Ulianzia wapi? Mayai ya kuchemsha. Ni nini kimesababisha ufike pale? Ni instruction, umeabide. Assignment yako umeifanya vizuri vile Mungu alikutuma hapo. Na ndio maana unaweza kuwa hii yako, haya ndio mayai unazungusha kwa hiyo position. Lakini Mungu anataka kukuona kwa supermarket, lakini amekupatia mayai choma uzungushe katika hiyo position. Hiyo kufagia kanisa unaifagia na instructions zile Mungu ametaka, hakikisha imekuwa safi na iwe excellence. Oh, na nini, alafu ukiona hapa hii karatasi haitaonekana, unaisukuma chini ya viti. Alafu unaendelea kufagia hapa kutaonekana, unaangalia hapa na hapa, lakini ukiangalia huko chini kumechafuka. Alafu nasema mimi nimefanya kazi ya Bwana, lakini tukisikia kuna visauti vinatokea huko vya makaratasi. Na ndio maana Sauli anakuja anamuona Nabii Samueli, anamwambia mtumishi wa Bwana uishi milele, nimemaliza kazi ya Bwana. Mungu anamuuliza Sauli, Samueli anamuuliza, na mbona nasikia vikondoo vinalialia nyuma huko nyuma, nasikia kuna visauti twasikia ambavyo si vya sawa. Praise be to the Lord. Hallelujah. Noa aliweza kuinuka na akafanikiwa. Hakufutwa na kizazi kile, bali Mungu alimuhifadhi katika kile kizazi, kwa sababu alipoelewa assignment yake na akafata vile inastahili kufanywa hiyo assignment, na ndio maana alifanikiwa. Wewe unafikiri ni mchezo? Unajua tunaweza tukasoma vitu vingine katika Biblia tukaona ni kama historia, ni kama ile hadithi hadithi, njoo sahani ya mchele, sijui pauko paka, si mnakumbuka hizo za skuli? Hadithi hadithi hadithi, njoo njoo paka ufike, sijui iliendaga wapi paka ije ifike, ama mko mseme hivyo. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini Biblia it's a reality. Huyu ni mtu alijenga safina for 120 years. Hakuna mtu anamsaidia. Asubuhi anaamka na mke wake, wanaenda msituni kukata miti. Wanakuja na safina, urefu wake ilikuwa ni ndefu. Misumari ile aligonga nayo sijui na nini, ni yeye peke yake, yeye mke wake na watoto. Lami ile alipaka vyumba mpaka 120 years. Alipomaliza sasa, Mungu anampatia enda sasa kwa msitu, kwa sababu si umeongea na wanadamu hawakusikia, enda uongee na wanyama. Wewe kwa nini watu hawakusikii? Hata si wanyama, watu. Ni kwa sababu instruction huko abaiti. Kwa nini Noa anasikiwa paka na wanyama? Anaenda kwa simba, anamwambia simba, tafuta mke wako. Haya, nifuate nyuma. Ndovu, tafuta mke wako, nifuate nyuma. Wanaanza kupanga foleni, wako nyuma ya nani? Noa. Haya, mtanifuata. Wanyama wote wamepanga paka fisi, kila mtu na mke wake, fisi na nani, hivyo hivyo paka vile vidude vidogo vichungu chungu vile vyote vinasikia sauti ya Noa, vinaenda vyote, wanyama wote walio katika dunia, wale ambao unawajua na usiowajua wote. Kumbuka amekusanya, ameweka vyakula ndani. Sasa sijui simba alipatiana nyama gani, labda ni wale wanyama walibakia nje, lakini wawili wawili wakamfuata nyuma, twende. Wanaingia kwa safina, wanasikia sauti. Nini kimesababisha Noa asikiwe? Ni kwa sababu he discovered the assignment, akafanya according to the instruction. Kwa nini wale unawasimamia hata hawakusikii? Kwa sababu hata yule aliyekutuma humsikiaki. How do you expect watakusikia? Na ndio maana wanakwazika na wewe. Ndio maana hawataki ukiweka mkutano wanakutoroka, hawakuji. Maana aliyekuasaini mwenyewe hujasikia kile ambacho unafanyaga. Noa wakamfuata wote wakaingia. Alafu Mungu akafunga mlango. Sasa akaambia ng'ombe, majani yenu ni haya. Simba, minofu yenu ni hii. Fisi, na nyinyi mtakuwa mnakula mabaki.
Wafu waliokufa kufa. Hivyo hivyo kila paka njiwa yote, kunguru na wote walikoko pale. Hakuna mtu angeingia kwa mwenzake. Simba angeona chui ama ingemuona sijui swara akasema nitakula huyu baada ya huyu. Kulikoko na discipline kwa safina. Nini kimesababisha hii discipline? Kuna mtu ameunderstand the assignment na akaifanya according to the instructions. Hakufanya na vitu vyake na idea zake, amefanya na idea ya Bwana. Sema amina. Praise be to the Lord. Baada ya hapo maandiko yanasema kwamba mvua ikanyesha kweli, ardhi ikachipua maji, anga ikachipua maji, mvua ikaanza kunyesha, safina ikaanza kuelea juu. Watu wanakufa, watu wako ndani wanaenjoy tu. When you abide katika instructions za Mungu, katika assignment yako, the times of troubles utaanza kuenjoy. Yaani utakuwa unaenjoy wakati watu wanapitia shida, wewe unaenjoy. Why are you enjoying? Kwa sababu kuna mahali ulifuata. Mungu akasemaje? Ukitimiza nadhiri zangu zote, nami utaniita wakati wa shida, nitakuja kukuokoa. Praise be to the Lord. Noah akaenjoy, safina inambeba tu, inambeba tu. Sasa sikiza na kushangaza. Wakati mvua ilipokwama na maji yalipoisha, safina haikutua katika bonde, ilitua juu ya milima wa Hararati. That means kwamba wakati una abide katika instructions za Mungu, majaribu yakija, hautashuka chini, utakwenda juu. Na ndio maana safina haikushuka chini ya valley, ilibakia in the mountains. That means ya kwamba the more we abide on his instruction na tufanye kile ambacho tunaambiwa tufanye as a leader kwa assignment zetu. Wakati unapitiaga shida, watu wakija kukutazama wanakuona you are still growing, you are still higher, unaendelea kwenda tu, unaendelea kuwa. Ilitua juu ya mlima, haikutua katika valley. There is the meaning of that. Na hiyo ni ya siku nyingine. Kwa nini ilitua juu ya mlima? Na huo mlima, kitu cha kwanza Noah aliposhuka, he raised an altar.